Kufatana na sijue ule Manara kama aji nini ule Manara ule ananishangaza sana, anashangaa sana kusema kama anashangaa yeye namna gani hawamfunga coach Zahera, amfunga coach Zahera sababu anasema sana juu ya Simba, anasema sana juu ya TFF, anasema sana juu ya refere. Inafaa juu neno moja, mie sio mtu naishi ku mambo ya hivi ya kwenda kushoto kwenda kuume. Mi naishi maisha yangu yote na mambo ya kawaida, mambo yenyewe inafanyika sawa sawa. Ya kwanza mie sikusema kama warefere wote ni wanafaa vitu mbaya. Kuna warefere wazuri, warefere wanapikuya anapiga mechi vizuri. Angalia tulicheza Simba Yanga, refere ule anapiga mechi yake vizuri, alipiga mechi yake vizuri ile siku, hakuwa probleme. Tulishindwa, Simba alitupiga. Mlisikia Zahera anasema, sikusema chochote. Ila kuna mambo ingine, kuna warefere wenyewe wanakuwa na mipango. Na mipango kama leo Simba Yanga hawezi toka hapa. Tulishakuwa karibu machi 5 yenye wanatukosesha mapointi. Kuna mechi nyingine tuliwina, wanafanya vibaya, metuliwina tu. Wale wa refere ndio nawaambia kama sheria ya mpira ni kitu kidogo tu, kidogo tu. Na kama unakuwa na mpango ya kusema kama leo Yanga hawezi toka hapa, ile njoo mie hata mkafanya je, na sio uongo. Kesho yake Azam anaonesha ma penalty yenyewe walitukatalia, anaonesha magoli yenyewe walitukatalia. Watu wote wanaona kama kweli ile refera hawezi kukataa, hawezi kukataa. Eske mimi nasema wao anasema sana Zahera ule Haji Manara, kama anawaza wanifunge. Wanifunge wakati nasema uongo au wanifunge wakati nasema neno yenyewe haifanyiki. Ni kama nasema neno yote inafanyika, sijui sababu gani watanifunga. Manara ni sijui mnamuita aji Haji Manara. Ewa, kama unaamka asubuhi, angalia mambo yako, usahabu jina Zahera, usahabu kabisa kabisa. Juu Zahera hauwezi kumkataza kusema kitu kenye anaona kama haifanyikaki nafasi nyingine duniani. Hawezi kosa kusema. Hawezi kusema.